Sana. Lipo hilo kanisa mpaka leo. Sasa mtu anakwambia hawa watu eti leo ndio gogu hawa, kizazi cha magogu wapagani. Jamani, haya sio mapenzi haya. Hii ni zaidi, yani ni zaidi ya upofu wa hali ya juu sana, watu kutokuelewa historia. Unajua, ukikaa kwenye Biblia tu hujui historia ya dunia, huwezi kuyaelewa haya mambo. Yaani unaweza ukasema wale Wangoni pale kwao ni pale Songea, kumbe ni Wasauzi wale. Hawa Wamburu hawa ni Wairaki, kwao ni Iraki, ila wako Tanzania wanaitwa Wamburu, wakina Dr. Slaa ni Wairaki. Wangoni ni Wazulu, ni watu wametokea Afrika Kusini huko. Wale Russia pale sio kwao pale, sio kwao pale, wao kwao walitokea hapa wakajenga na hilo kanisa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Nadhani mmeliona watu wa Mungu. Mwaka 1453, mwaka 1453 Waislamu wakiwa na sultani ndio wanawafukuza pale hao Wakristo, wanapambana. Unajua zamani kulikuwa ni vita vya kupambania ardhi. Kwa hiyo Waislamu waliextend ile dola yao, waliextend ile dola yao. Sasa baada ya kuextend ile dola yao wakawa wanataka wakawa wamefanyaje? Wameenda pale wakaikuta hii dola ya Kikristo inaitwa Byzantine Empire, wakaipiga wakaivunja. Wakristo wakatoka hapa Antiokia ndio wakaenda huku juu Russia, panapoitwa Russia. Katikati pale unaona kuna hiyo kitu inaitwa Black Sea, pembeni kuna hiyo inaitwa Caspian Sea. Walikatiza, walikuwa pale Istanbul pale Bosporus pale Istanbul, zamani panaitwa Constantinople pale, walikuwa base yao ni pale na kanisa liko pale. Kwa hiyo wakavuka maji, wanafukuzwa na Waislamu wa sultani wa Turuki pale, wa Turuki Muhammad Fatih ndiye alikuwa kiongozi wa hilo jeshi la Waislamu. Wakavuka hiyo Black Sea ndio wakaelekea hapo Russia mwaka 1453, watu wa Mungu ndio wakahamia pale, kama Wangoni walivyotoka Afrika Kusini wakaja, kama Wairaki walivyotoka wakaseto pale Mbulu. Mbona hawa Wamburu tunawaita Wairaki, mbona hatuwaiti Watanzania? Wangoni si watu sio kwao pale. Wangoni hawa ni watu wametokea Afrika Kusini. Hii dunia imeshabadilika. Kuna mtu alinipigia simu akaniuliza, hawa Wamisri walioko pale ni Waarabu, lakini wakati maandiko wakati wa Agano la Kale waliokuwa pale Misri walikuwa ni Waafrika, lakini saizi Misri pale kuna Waarabu. Maisha yameshabadilika, watu wa Mungu, maisha yameshabadilika. Kule Marekani kule kuna wazungu, lakini walikuwepo Wahindi weusi na Waafrika, ndio taifa lao lile. Wazungu wamehamia pale United States of America. Wazungu wamekwenda pale karne ya 17 na Christopher Columbus aliwapeleka pale. Watu wanahama kwa sababu ya mambo mbalimbali. Sasa hawa Orthodox Christian, hawa Wakristo, taifa takatifu linalozaa matunda aliyolizungumza Petro, wakaondoka pale, wakafukuzwa na Waislamu, wakaenda wakavuka Black Sea hiyo, wakaenda Russia pale, mpaka leo ndo wako pale. Sasa ukiangalia hiyo Russia hapo ilipo, Georgia hapo ni kaskazini mwa nani? Mwa Israel, mwa ardhi takatifu. Sasa wakati Ezekiel anasema hawa watu watatokea hapo, waliokuwepo pale walishaondoka mwaka 1456, hawapo wenyewe pale. Haleluya, hawapo pale wenyewe, wanaitwa Khaza. Haleluya. Waliokuwepo pale kabla ya mwaka 1453 wanaitwa Khazaria.
Kabla Urusi hajaenda pale, walikuwa wanaishi pale hawa watu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Ngoja nioneshe kidogo hapa kwa sababu tuna mitambo leo kidogo inafanya kazi, itatusaidia kujua ukweli. Ngoja niwaoneshe sasa. Leo kidogo tusome kwa illustration. Hii vitu vya kuongea tu bila kuwepo na evidence na nini. Najaribu kutafuta, kuhangaika, kukomboa watu kifikra. Watu wamedanganywa mno. Yaani I'm trying my level best kadiri Mungu anavyonipa niwafundishe watu hata kwa kutumia demonstration mbalimbali ili watu muelewe. Unawaona hao Makhazaria na hiyo alama yao ambayo iko kwenye bendera ya Israeli sasa hivi, hao ndo kwao ni hapo. Wakati Urusi yuko Uturuki, wakati Wakristo wako Uturuki, hawa jamaa walikuwa wanaishi hapo. Gog of the land of the Magog. Na hiyo Star of David ambayo wanatuambia kwamba ndio Star of David, hii hapo. Kabla hata hii Israeli ya saizi haijawepo, hao jamaa kabla ya mwaka wa 700, kabla ya karne ya 8 walikuwa wanaishi hapo. Urusi yuko Uturuki huku, Wakristo wako Uturuki. Hawa jamaa Yesu yupo, wanaishi Khazaria na nembo yao ni hiyo star, na ndio star tunayoiona kwenye bendera yao hii. Sio wapo hapo, ndio kwao. Alafu mtu anakuambia kwamba hawa ndio Israeli hawa, kwa sababu wana hiyo star, hiyo Star of David. Tunadanganya mchana kweupe. Yesu Kristo alisemaje? Alisema hawa ni profession wa uongo. Alisema hawa ni profession wa uongo, watu wa Mungu. Kwa hivyo lazima tuwasaidie watu kufichua uongo wao. Lazima tuwasaidie watu tufichue huu ugonjwa. Sasa iangalie vizuri hiyo Star of David wanayotuambia ndio Star of David, iangalie vizuri, alafu na mimi nikuoneshe hapa. Ndio hii hapa, watu wa Mungu, ndio hii hapa. Hiyo hiyo ndio alama yao wakati huo wako kule, wameibeba, wamekuja nayo hiyo alama yao, wanatudanganya eti hili ndio taifa la Israeli, na bendera wameweka pale, na bendera wameweka pale. Jamani, jamani, watu wa Mungu, hivi Mungu akupe nini kupata mwalimu wa kukufundisha haya mambo? Tunataka neema gani nyingine wa Kristo zaidi ya roho ya Eliya ambayo iko inamfunua Gogu kiasi hiki? Ushahidi huu unataka mwingine utoke wapi? Watu wa Mungu, yaani unataka ushahidi mwingine kutoka wapi? Unataka ushahidi mwingine kutoka wapi? Hiyo star niliyokuonesha ya Makhazaria ndio hii hapo, wameiweka kwenye bendera yao pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hii hapo tuliyokuwa tunaiona kwenye ile picha. Hao ndio tunaambiwa eti leo ndio Israeli, kabila 12 za wana wa Yakobo. Subutu. Yesu anatuambia sisi Wakristo tuliotokea Uturuki, sura ya 3 katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, anatuambia sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, najua matukano ya hawa wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio. Hawa sio Wayahudi hawa, bali ni sinagogi la Shetani. Magogu kule ndo kwao walipokuwa wanaishi hawa wapagani. Hao ndo nawaita Israeli kwamba tu ndo wanakuja kupigana kumtangaza Mungu hawa. Sinagogi la Shetani. 3 mstari wa 9. Tazama nakupa walio sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, waongo. Huu uongo wao, angalia hiyo star, angalia hiyo alama ya nyota, huyo ni ya kishetani hiyo.
Kabla hatujaangalia mambo wanayoyafanya, hizi ni zile tu ile signs, hizi ni zile alama tu za kuonesha kwamba hawa jamaa wanatudanganya, kama Yesu alivyotuambia sisi Wakristo tuliokuwa Uturuki, tumetokea Uturuki, sasa tumeshaenea duniani kote. Anatuambia jamani, haya majamaa yatakuja, anasema yenyewe ni kizazi cha Yakobo. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi. Sawa hapo. Hiyo Star of David ulishaiona kwenye Agano la Kale kwamba Daudi kiti chake cha enzi alama yake ni hiyo nyota hiyo. Hiyo nyota si ndio wanayovaa Freemason kwenye mapete. Alafu mkuta bishop kabisa, bishop ana makanisa nchi nzima, anasema na bendera kaweka madhabahuni jamani. Jumapili anachangisha watu wetu waibariki Israel, na wengine anawaambia wauze waende wasafiri waende Israel kule hija. Mkristo anaija, Mkristo anaija. Heti.